Na watafiti wa mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amewashauri watafiti kutoka nchi mbalimbali duniani kutafuta suluhu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua mkutano wa watafiti wa mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza kuwa athari za mabadiliko hayo zimeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali duniani, hivyo ni wakati mwafaka kwa watafiti hao kutafuta suluhu. Levina Kateule anaripoti.
Mabadiliko ya tabia nchi yanatajwa kusababisha athari mbalimbali katika maisha ya binadamu ikiwemo ongezeko la joto, mabadiliko ya majira ya mwaka na ukame, hali ambayo inawalazimu watafiti kutoka nchi mbalimbali duniani kujadili namna ya kukabiliana nayo. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu ambao amewashauri watafiti kuja na utatuzi wa athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi.
Kama dunia hii haitafanikiwa kushughulikia tatizo la athari za tabia nchi, sina hakika mwaka 2100 dunia hii itakuwa hali gani? Maana kama sasa hivi ndio unaona ukame umeongezeka, mazao hayapatikani kwa uhakika, maeneo mengine sasa hivi ni mafuriko. Maana ndio athari zake hizo mbili. Upande mmoja kuna ukame, upande mwingine kuna mafuriko. Sasa hivi miji iliyojengwa zamani huko Ulaya, ambayo maisha yote ya Ulaya na nchi zilizoendelea kulikuwa hakuna mafuriko. Kule juu kaskazini na mafuriko, huku sisi kwetu chini ya ikweta ni ukame. Hiyo ndio sasa ndio mazingira ambayo sasa miji ile sasa hivi unapata habari tu mji mzima umepata mafuriko. Yeah. Vimbunga vimeongezeka baharini. Zamani mimi nakuwa wala sikuwa navisikia hivyo, lakini sasa hivi kila siku, na sasa mpaka watu wanajua tu kwamba kuanzia tarehe fulani vimbunga vinaanza, na kweli vinaanza. Umeona juzi kile cha Taiwan kule. Kwa hiyo hali kwa kweli ime dunia hii kama wanadamu hawatachukua hatua. Lakini yote haya ni matatizo ameyazua mwenyewe mwanadamu katika jitihada za kujiletea maendeleo, amefika mahali amevuruga misingi.
Katika hatua nyingine, Dr. Kikwete amezungumzia tetesi zilizopo kuhusu kutajwa katika nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Mimi sikusudii tena kuandika barua ya kuomba kazi, lakini kinachosema hivi, kama Afrika, viongozi wa Afrika wakiamini kwamba mimi naweza kuwa wa msaada, kujitolea nitajitolea kwa ajili ya Afrika, lakini kwa kipindi kifupi tu. Lakini mimi leo kukaa hivi na kuandika barua, kwa mimi sijaomba, sio candidate wa nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wala hiyo ya Umoja wa Afrika. Lakini watu wananiombea wanadhani ningeweza kufaa. Sina hakika sana, lakini kama watu wanafikiri hivyo, pengine naweza kufaa.
Wanasayansi wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2050 kunahitajika kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa duniani kote angalau nusu viwango vya mwaka 1990 ili kuepuka athari zaidi za madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.